Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili kwenda kudondosha majembe mawili, ambapo kwa upande mwingine Simba Sports Club kupitia kwa kocha Pablo Franco Martini aliyaweza kuyapendekeza majina ya wachezaji wawili ambao ni tishio sana katika bara la Afrika. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba wameweza kufanya naye mazungumzo, na taarifa zinasema kwamba klabu ya soka ya Simba tayari imeshampa mkataba wa awali ni beki kisiki kutokea katika nchi ya Kongo ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa katika klabu ya soka ya Cape Town City iliyopo Afrika ya Kusini. Hapa tukienda kumwongelea Nathan Fasika Idumba, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika eneo la ulinzi, ni beki wa katikati, na kupitia wakala wake ameweza kuthibitisha kwamba wameweza kupokea ofa nzuri kutoka kwa klabu ya soka ya Simba, na beki huyu Fasika Nathan Idumba ameweza kukubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu anaona ni klabu ambayo inafanya vizuri katika bara hili la Afrika. Na kwa upande wa Fasika Idumba ameweza kulithibitisha hilo kwa sababu ndoto yake ni kucheza klabu bingwa barani Afrika, na anaona klabu ya soka Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri licha ya Mamelodi Sundowns na Wydad Casablanca kuonyesha nia ya kuitaka sahihi ya mchezaji huyu, lakini mchezaji huyu raia wa Kongo ameweza kuvutiwa na kikosi cha Simba kwa jinsi ambavyo kwa sasa kina mfululizo mzuri wa kufanya vizuri katika mashindano makubwa ya kimataifa, na tunajua Wakongo wengi kwa sasa wanapenda sana kuja kuchezea katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo pia limeweza kumvuta Nathan Fasika Idumba ambaye kwa upande mwingine watu wengi hupenda kumuita jina la Ramos. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo beki huyu anavyocheza mipira ya juu anakwenda, ya chini anakwenda. Unavyomwona Henock Inonga Baka Varane wa klabu ya soka ya Simba, basi unavyoambiwa hiki kitasa pia na chenyewe ni moto wa kuotea mbali. Nathan Fasika Idumba beki kitasa ambaye pia atakwenda kuwa pacha wa Henock Inonga Baka Varane katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na licha ya klabu ya soka ya Simba kumaliza usajili huu wa mchezaji Fasika Nathan Idumba, basi klabu ya soka ya Simba kwa sasa imeweza kuhamishia nguvu zake kwa striker kinda kutokea katika nchi ya Kameruni ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa katika klabu ya soka ya Asante Kotoko ya nchini Ghana. Mchezaji huyu si mwingine ni mshambuliaji wa kimataifa anayefahamika kwa jina la Franco Mbela Etouga. Frank Mbela Etouga ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika ligi kuu ya nchini Ghana akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Asante Kotoko. Mpaka sasa amefanikiwa kucheza michezo 22, amefunga mabao 19 na ndiye kinara katika ligi kuu ya nchini Ghana kwa orodha ya wafungaji, bila kusahau ndiye kinara katika klabu yake ya Asante Kotoko. Mchezaji huyu licha ya vilabu vikubwa barani Ulaya kuonyesha nia, lakini klabu ambayo imeweza kwenda kuongea naye na kuongea na uongozi wa klabu ya soka ya Asante Kotoko ni klabu ya soka ya Simba ambayo imeweza kuvutiwa na mchezaji huyu Frank Mbela Etouga, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana. Lakini naye pia Frank Mbela ameweza kufunguka na kusema kwamba anatamani kuja kuchezea katika klabu ya soka ya Simba iwapo atashindwa kwenda Ulaya, kwa sababu anaona klabu ya soka ya Simba inafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo anaamini kwenda katika kikosi cha Simba itakuwa ni chaguo sahihi kwake yeye, kwa sababu anaamini ni timu ambayo inakuja na ina plani nzuri kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka ya Simba wana mpango wa kuachana na Meddie Kagere Terminator ambaye umri wake umekwenda, ili nafasi yake asajiliwe mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Frank Mbela Etouga, na nafasi ya kitasa Fasika Nathan Idumba ni Pascal Wawa ambaye umri wake pia umekwenda, kwa hiyo atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba. Hizo ndizo sajili mbili za Simba kuelekea katika dirisha kubwa ambazo mpaka sasa kuna baadhi umeshapewa mikataba ya awali kama huyo Fasika Nathan Idumba, lakini kwa Frank Mbela Etouga ifahamike mchezaji naye pia ameonyesha interest ya mania ya kutaka kuja kuichezea klabu ya soka ya Simba. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na majembe haya mawili kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa upande wako unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.